Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji. Mimi naitwa Bernard Moses, karibuni tena leo siku nyingine ili tuweze kujifunza mawili matatu kuhusiana na neno la kweli. Tunaendelea tena kutoa video zinazoongelea habari ya imani ya Kiislamu na vitendo vyao, ikiwa wao hukaa mstari wa mbele kuchokonoa chokonoa na kuzungumzia imani ya Kikristo vibaya. Unajua, Ukristo ulikuja kutangaza ukombozi wa nafsi zilizopotea. Ndiyo maana neno lile ambalo Mungu mwenyewe lilizungumza akiwa katika roho katika kitabu cha Isaya kwamba siku nitakapokuja watalijua jina langu na nitakuandikia hapo maandiko. Basi na siku alikuja kweli, unabii ukatimia, na kama maandiko yanavyotufunulia katika kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, neno alifanyika mwili. Kwa hiyo kila kitu kinadhihirika na kuwa sawa. Kwa hiyo Mungu alikuja kwa ajili ya kumtoa mwanadamu katika kutazama mahali ambapo hapatomsaidia baada ya kifo chake, atazame mahali ambapo pataokoa nafsi yake baada ya kuamini. Basi kipengele kikawa kifupi tu na kidogo sana, ili mtu aweze kupata uzima wa milele ni kumwamini yeye. Ukiliamini neno lake, basi uzima wa milele upo kwako na unaopokea muda huo huo baada ya kubatizwa. Ubatizo ni muhuri unaodhihirisha sawa wokovu wako. Mwezi wa 6 kulikuwa na tukio ambalo lilibainika kwamba baadhi ya Waislamu hutoka na kwenda kuombewa na Wakristo baada ya kuona kuna mambo ambayo hayako sawa kiroho, huenda kuombewa na Wakristo. Shehe mkuu wa Dar es Salaam aliinuka na kusema kwamba ni vitu vya aibu sana kuona kafiri anamwombea Muislamu. Sasa manake ni kwamba mimi sio wa kwanza kutukanwa kafiri. Wakristo wote huzalilishwa na kuitwa makafiri, lakini nataka niwaambie Wakristo wenzangu, neno kafiri kwa mara ya kwanza linaanza kutumika, lilitumika na wacha Mungu ambao tunaamini maneno yao, ambao maneno yao yapo katika kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia. Biblia ilitangulia kabla ya Qur'an. Kwa mujibu wa tafsiri sahihi, Muislamu yoyote ndiyo kafiri. Nasema hivi kwa kulinganisha na maandiko matakatifu. Wao wanayazungumza hayo maneno, hawayazungumzi chooni, wanayazungumza hadharani, katika mitandao, katika mihadhara. Haya na sisi lazima tuyazungumze hadharani, kwa sababu maandiko yanasema lolote nililowaambia chini ya uvungu, pandeni kwenye paa, pazeni sauti. Ukisoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 15, neno kafiri linaanza kutumika. Je, Samueli wa kwanza hii na Qur'ani, kipi kilichotangulia? Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Ikumbukwe nilisema Uislamu ni ukaidi. Manake ninaposema Uislamu ni ukaidi, sina utofauti na mtu anayesema Uislamu ni ukafiri. Wote ambao wanaokwenda kubusu jiwe jeusi wote ni makafiri, kwa sababu vyote hivyo ni vinyago. Maandiko yanasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Soma Samueli wa kwanza 15:23. Neno kafiri linatumika katika Biblia takatifu. Sawa. Ukishuka nisiende, kuna maandiko ni mengi sana yanayozungumzia ukafiri, lakini attention yangu ipo hapa katika Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wake nianzie mpaka 8. Maandiko nasema, lakini twajua ya kuwa sheria ni njema Kama mtu akiitumia kwa njia iliyo ya halali. Akalifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi. Mtu anayekwenda kumuua mtu mwenzie, huyo sheria inamuhusu. Akilihalifu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wa taratibu, na makafiri, na wenye dhambi, na wanajisi, na wasiomcha Mungu, na wapiga baba zao, na wapiga mama zao, na wauaji. Neno wauaji linarudia. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani maandiko yako wazi wazi. Tumalizie na andiko hili. Sasa kama wewe imani yako ipo miongoni mwa hizi ishara, mwa hizi tabia, wewe ni kafiri tosha, na usirudie tena kusema kuwa Mkristo ni kafiri. Sawa? Soma katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 4. Maandiko yanasema kwamba kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Maana yake kuna mkato hapo, makafiri. Makafiri hawa wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Walai tukapigane juu ya mtu fulani, walai mjitoe juu ya mtu fulani, walai tunamwombea mtu fulani afe, walai nasema mtu fulani afe. Maandiko anasema, narudia tena, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Makafiri. Watu hao ni kina nani? Makafiri. Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Utabishana na Muislamu leo mpaka kesho juu ya Yesu. Anakuletea hivi, anakuletea hizi, anakuletea, yani anatafuta sifa zote mbaya. Anazitafuta, hata sifa hazipogo mbaya, lakini yeye Muislamu ni bingwa kutafuta. Mara ngapi Waislamu wanampinga Yesu? Mara ngapi ndio watu ambao wako against na yeye? Watu ambao wanamziaki kila siku. Qur'ani inasema ni mtakatifu. Sasa muniambie huko kwenye Qur'ani yenu watakatifu ni wangapi duniani hii? Au Muhammad naye ni mtakatifu? Malaika nao wanasemekana ni watakatifu wanaomsujudia mwanadamu dhaifu. Watakatifu ni wangapi? Niambieni. Wacha niishie hapo, lakini nasema tena, nitaendelea kusema makafiri ni Waislamu, sio Wakristo, sio Wakristo. Makafiri ni wanaoshirikiana na miungu, majini. Hao ndio makafiri. Na ikumbukwe kama hao wanaompinga Kristo kwa mujibu wa Yuda kwenye Korani, maandiko anasema kwamba Ibilisi baada ya kukataa kumsujudia Adamu akawa naye kafiri. Kwa hiyo Waislamu wote ni makafiri pamoja na shetani wao. Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo tuendelee kuvipiga vita hivi vya fikra, kupiga vita vya siasa ya maneno, lakini sio siasa inayoibia watu, inayotapeli maskini, inayonyonya watu fedha. Siasa ya neno la Mungu isiyochanganyikana na ufisadi ndani yake. Nimeishia hapo katika jina la Bwana. Amen.